Tuende na bajeti ndogo lakini ambayo inagusa kwenye miradi yote ambayo tutaenda kumalizana nayo. Kwa mfano ile bajeti tumegusa zaidi kwenye kilimo, kwenye sababu tunaamini kilimo ndio uti wa mgongo. Lakini pia tumewekeza zaidi kwenye masuala ya viwanda, biashara, soko la kisasa pamoja na stendi. Kwa hiyo tumeenda kwenye bajeti ndogo ambayo ina maeneo zaidi ya matatu au manne ambayo tunaamini tunakwenda kutokana nayo ili wananchi wayaone moja kwa moja ile maendeleo.
Labda tukizungumzia ujenzi wa stendi, unafikiri ujenzi wa stendi katika halmashauri ya Mtama utachochea maendeleo kwa kiasi gani ama utaleta maendeleo kwa namna gani?
Kwanza stendi ya Mtama ndio kioo cha Mtama. Maanake ile ndio dira, lakini pia ndio Mtama yenyewe. Kwa hiyo tunaamini stendi ile ambayo inataka kuwa bora zaidi katika mkoa wetu wa Lindi, sio Mtama, yaani itakuwa ni stendi ya mfano kwenye mkoa wa Lindi. Naamini watu wakianza kuiona stendi tayari Mtama imeonekana. Kwa hiyo tunaamini ile ndio kioo na uchocheaji mkubwa kabisa wa maendeleo ya Mtama.
Sasa hivi kuna hali gani na inawapa changamoto kiasi gani kutokana na hali hiyo?
Kwa awamu ya kwanza tumefika asilimia 80 ya ujenzi. Kwa hiyo tunaamini kwa ile milioni 800 tunawekeza zingine, ile bajeti ni zaidi ya bilioni 2 na pointi zake. Na kwa sababu ni mapato ya ndani tutakwenda kumalizia kwa asilimia 100.
Labda kutokana na kutokuwepo kwa stendi hiyo ya uhakika, pengine huko nyuma ilikuwa inawanyima fursa ya kupata maendeleo.
Ni fursa kubwa kupata maendeleo kwa sababu watu wa Mtama yenyewe kwanza inakuwa haionekani vizuri, lakini pia hata watu wanapotea. Kwa hiyo kwa ujumla tu, yaani hususan Mtama yenyewe kwa hiyo bado haijaonekana. Kwa hiyo maana tukimaliza stendi ndio tayari njia sahihi ya kuonekana Mtama. Kwa maendeleo tunapoteza sana kwa sababu gari haziingii stendi, maana gari zinapita tu. Kwa hiyo kuna ushughuli fulani kwa tunaokoza kwa sababu hamna stendi ya uhakika, hamna sehemu ya kukaa wa abiria kupata chakula. Kwa hiyo tunaamini tukimaliza stendi hata ajira za kina mama lishe, vijana kuuza matunda, kuuza maji, kuuza juisi, biskuti, na ajira tutaongeza hapa.